Ah, hi.
Hi.
Uko aje?
I'm good.
You look demure manze.
Thank you.
Okay, you're welcome. Nilikuwa nisha box seat hapa hivi.
Mhm.
Yeah. I like your hairstyle by the way.
Thank you.
Hey.
Yeah, thank you so much.
Ah, you're welcome.
Thank you. Oh, finally, nimefika.
Angalia the nails and everything.
Thank you.
Look at the hairstyle. Yaani kenye nilikuwa naona TikTok and everything is just the same na kenye ni kila kitu na same na kenye nimepatana nayo.
Asante. Ni same. Yeah.
Look at the lips for me.
Thank you.
You look demure.
Oh my God.
Hata from the word go nikikwambia we'll meet up, I thought maybe itakuwa tu nitakuja, I won't show up.
Unafanana. Mhm. Ah, zii. Nilikwambia lazima nitakumeet, so I kept my promise.
How beautiful you are, haujawahi pata anything like mtu anakuambia nini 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 ama nini.
Wajua watu ni wengi but mwenye napenda. Oh. Mm. Thank you.
You're welcome.
Right, so guys, here we are. Tuko kwenye mission ya kuhakikisha kwamba Mr. Obura tabia zake ni zipi. So tuko maeneo fulani hapa hapa ni njia fulani ya Kiambu Road. Tunafanya uchunguzi ulio mwafaka, tuone jamani mambo yanakuaje. Director anataka ushukie hapa jamani, alafu tujue mambo inakuaje.
Sana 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 jamani.
Naomba ushuke dadangu. Right. So tumeamua kutembea hapa mimi na my very own beautiful sister anaitwa Rizy P. Tunataka kufanya uchunguzi kwa Mr. Obura tuone kwamba Mr. Obura anafanyaje mienendo yake, sababu bibi yake amekuwa akimshuka, akatuambia kwamba tumjaribu na mwanamke mwingine tuone kama ataingia kwenye box apenda mtu mwingine na asema yuko single ama itakuwaje. Hebu usalimie watu pale kidogo.
Hi guys, my name is Rizy P. Kwa wenye mnijui. Yeah, we are here for a video shoot.
Yeah, so ensure umefika kwa channel yake anaitwa Rizy P, usubscribe kisha baadaye mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, I'm going to use my sister here kufanyia jamaa anayejulikana kama Mr. Obura tuone kama yuko na dalili ya kutaka kuoa mwanamke wa pili ama watatu ama wanne, watano, wa sita, sababu nasikia bibi yake yule mwingine amemwepa sasa hivi hajulikani mahali aliko, lakini tutajua leo itakuwaje, si ndio? So guys, tufuate kisha baadaye tujue mambo inakuwaje.
Yeah.
Ingia kwenye sehemu nyingine pale. So umeconfirm location
Yeah. Iko tu sawa.
ni karibu na hapo.
Yeah.
Okay, tunaweza zima hii. Hebu mpigie simu, mpigie simu tusikie yupo wapi.
Kidogo tu.
So guys, keep on subscribing at Brighton PL tufike 200,000 subscribers, kisha baadaye mambo inakuwa ni fresh tena zaidi.
I'm going to call him nisikie yuko wapi. Yeah.
Alright, so guys, wacha tuone hapa itakuwaje.
Imeingia.
Hello.
Hello.
Hi.
Hi, I'm almost there. Uko wapi?
Ishafika, niko hapa ndani, ingia tu, you'll just see me. Niko hapa nimechukua good view, you'll just see me, niko hapa kando.
Aha.
Aya, nimevaa leather jacket with black pants.
Okay.
Yeah.
Okay, acha nikuje sasa hivi.
Okay, sawa. Uko mbali?
Niko hapa tu nishaingia ndani.
Ushaingia ndani?
Yeah.
Sawa, kuja na kuona tu. Umevaaje?
Hebu muulize pesa ya Uber atalipa.
Utalipa pesa ya Uber?
Ah, nalipa, haina shida, wewe njoo.
Okay, acha nikuje sasa hivi.
Aya.
Okay. So, guys,
We guys, mpaka amekubali analipa pesa ya Uber.
pesa ya Uber.
Kisha baadaye anamuuliza umevalia kivipi? Yeye amesema leather jacket na black pants.
Yeah, brown. Yeah.
Oh my God.
Acha tuone vile kutakuwa. So unajua usinipeleke mpaka kwenye anajua.
Nataka tuache gari somewhere hapa, alafu tujue mambo itakuwaje.
Yeah.
Wacha tuangalie place yenye tutaweka gari.
Wanaume jamani.
Ndio director, gari tutaficha wapi? Tufiche pale, tufiche hapa, tuweke pale, si ndio? Asituone jamani.
Sasa mimi itabidi niondoke wa kwanza, si ndio? Okay. Let me go.
Alright, so guys, mission imeanza. Asituone.
Hi.
Ah, hi.
Hi.
Uko aje?
I'm good.
You look demure manze.
Thank you.
Okay, you're welcome. Nilikuwa nisha box seat hapa hivi. Yeah. I like your hairstyle, by the way.
Thank you.
Hey.
Yeah, thank you so much.
Ah, you're welcome.
Thank you. Oh, finally nimefika.
Angalia the nails and everything.
Thank you.
Look at the hairstyle. Yaani kenye nilikuwa naona TikTok and everything is just the same na kenye ni kila kitu na same na kenye nimepatana nayo.
Asante. Ni same. Yeah.
Look at the lips for me.
Thank you.
You look demure.
Oh my God. Unafanya na
Hata from the word go nikikwambia we'll meet up, I thought maybe itakuwa tu nitakuja, I won't show up.
Ah, zii. Nilikwambia lazima nitakumeet, so I kept my promise.
How beautiful you are, haujawahi pata anything and like mtu anakuambia nini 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 ama nini.
Wajua watu ni wengi but mwenye napenda. Oh. Thank you.
Yeah, well. Well, nimefika hapa like an hour ago.
Okay, sorry. So nimekuja.
So I'm Edwin. Tulikuwa tunaongea over phone lakini hatukuwa tumepatana.
Yeah. Yeah, sure.
Kwani umekaa kulikuwa na jam ama shida ni gani?
Yeah, jamu ilikuwa mingi.
Jam ilikuwa mingi.
Yeah, but nimefika.
Hey, look good. You look demure.
Thank you.
Yeah, okay, karibu drink. Yeah. So tell me, you are telling me something.
Yeah, unajua kuongea na online haikuangi kitu mzuri sana. Ni vizuri to meet, tuongee at least. I know the kind of a person I'm dating. Yeah.
So tulikuwa tunaongea over phone. I got attracted to you after going through your videos on TikTok. Yeah. Unaitwa Lizzy?
Right, so guys,
Yeah, Rizy P,
TikTok? Yeah,
as you can see,
yeah.
Lizzy P.
Yeah.
I gave my sister a microphone.
Yeah, nikashindwa how will I ndaanza aje conversation?
Na sisi hapa tunataka kufanya uchunguzi wa hali ya juu
Maybe utani inaitwaje?
Yeah, siignoringi watu by the way.
kabisa, tuone kama itakuwaje.
Mm.
Yeah, na replyingi kila mtu akinisalimia, yeah, hivyo.
It's a good one.
Tuone kama itakuwaje kabisa.
So uliniambia uko single, unajua sitaki nikae na mtu mwenye ako na mtu at least unajua upate na deal na mtu wa wenyewe bwana.
Nakwambia sisi kuchunguzi teke nambari moja kabisa.
Sasa uko na wasiwasi?
Ah, ni vizuri nijue mimi.
Mm.
Si unajua sasa msichana kama mimi kukaa na mtu mwenye ako na mtu haikaangi kitu mzuri, wajua?
Yaani jamaa hajui wamepatana na nani. Acha tuone itakuwaje.
Yeah.
Yaani haogopi kabisa.
So nimekuja vacation huku Kenya for a while na nilikuwa natafuta mtu mwenye tunaweza kaa na yeye. Sina mtu mimi, I'm single.
When you're saying like ulikuwa unataka mtu ukae na yeye, do you mean like uko na mtu kando, unataka tu kukaa vacation also?
Ah, ah, hapana, vacation.
Juu mi I want someone mwenye ako serious. Yeah, mwenye hadi naeza peleka kwetu, kitu kama hicho.
Okay, nyumbani ni wapi?
Kisii.
Kisii.
Yeah.
Okay. So nikikuja, ah, asante.
By the way, unakaa poa. Yeah.
So mimi nikikuja Kenya nilikuwa natafuta mtu ambaye nataka kuoa pia mimi, mtu mwenye nita settle na yeye nitulie.
Oh.
Eh, unajua mtu mwenye nita grow na yeye. Yeah.
Hiyo ni kitu mzuri sana.
Ndo maana nikasema wacha tu create time tupatane in person. No, in person at least it makes sense.
At least tujuane. Yeah.
Eh.
So am I the kind of a lady mwenye unaweza taka kukaa na yeye?
Unajua mi I love how you talkative.
Yeah.
Unajua mtu mwenye haongei huwezi jua nini anafikiria.
Yeah, sure.
But then from the word go vile tulipatana kwa conversation na vile conversation ilikuwa ina flow. And I just loved everything about you. The conversation, you are that talkative. Unajua when you are talkative, kama nimefanya kitu mbaya ama anything hauwezi nificha, I'll just see it, ita
Yeah, sure, yeah.
Jamaa yani ameingia kwenye box,
reflect yenyewe.
Sasa unajua ni venye si mimi ni mtu wa TikTok,
amekuja date na mtu ajui.
Aha,
like na nimezoea kuingia ma live, vitu kama hizo, so siwezi kushy ama kufanya kitu yoyote.
aha. Oh, nafuata sasa ndio maana.
Yeah. Yeah.
You able tell me a person that you wanted, the qualities ama everything. So and mbona how you are so beautiful, mbona you aren't in a relationship, mbona?
Okay, first of all, lakini unajua sikupata mtu mwenye ako serious.
Sana wanawake wote.
Yeah, and I was looking for a person mwenye naweza penda mimi mwenyewe.
Jamani, fisi kimpango.
And of which vile nimeona, yeah, sitaki kusema sana, but maybe you are that kind of a person I'm looking for.
Sasa na wanawake wote wamezaa respect.
Yeah, sipendi mtu mkonde and all that. Uko nini set venye nataka. And then I need a person mwenye ni mtu naweza trust, a serious person. Na sitaki mtu ako na mtu. Hiyo nayo.
Then ndo penye you draw the line.
Yeah, sitaki mtu ako na mtu. Then a person mwenye
And how sure will I be that una mtu wewe on your end?
mimi sina mtu. Guy, sasa naweza ushaiona nikipost hata mwanaume kwa TikTok yangu?
Unajua kuna watu wenye relationship zao watakangi kuwe that open.
Okay, I'll prove you nikuweke public. Yeah, I can make videos with you, I can do anything with you, ni post. Yeah. Ndio at least you trust me.
Eh. Kama you can risk at that one, so inamaanisha you're that single.
Oh my God. Yeah, I'm single by the way. Yeah, it's been long, like almost a year.
It's been a year.
Yeah.
It's been a year since you broke up, ama.
Mm-hmm. But I'm glad nimekupata.
So vile nilikuja huku Kenya, I've tried
Mhm.
Nimetuma dadangu mission bwana.
to find a girl mwenye naweza settle, but naona unajua mimi sitaki mtu mwenye tuna date.
Nimepata utaifanya vile inafaa.
I want someone that it will lead to a marriage.
Utaifanya vile inafaa.
Okay.
Yeah, mtu mwenye at least tutakaa naye lead kwa marriage and everything.
Mm-hmm.
Eh,
Tell me about yourself.
okay, me. So what do you want to know about me first?
Everything. Nataka nijue kila kitu before nianze kusema, oh, nimepata mtu nataka. Lazima kila kitu ikuwe sawa.
Okay, mimi sasa I'm born in hapa Kenya sasa.
Mm.
Yeah.
Kwani ulikuwa una expect what?
Sijui kuwa na expect watu, sijui hii ni ya nini ameleta.
Oh, sijajua hata.
Kenya nini? So mimi drink nilikuwa ni moja ilikuwa yetu na glass ilikuwa nafaa kuwa mbili. So I don't know.
Hakuna mtu. Ah, anyway, ni kama amekosea kidogo.
Labda amekosea meza labda.
Yeah. Mm-hmm. So niambie
So ndo ulikuwa unaniambia what do you want to know about me? To be specific, you mean everything?
everything. Nataka nijue kila kitu ya like si nimekuwa free umeniuliza everything. Like me too, I want to know about your current
Okay, mimi
Director,
relationship and all that.
okay, my current or I'll just say my past.
ameshaingia kwenye box kabisa.
It's my past relationship.
Mm-hmm.
Yeah, I've been dating
Jamaa sielewi, lakini nakaa ni fisi.
for the past, I don't know, it's 2 years.
Mm-hmm.
Sana.
Then we broke up.
Acha tungoje mpaka the last minute.
2 years. Oh,
Yeah, 2 years.
Tuone itakuwaje.
wow.
It was that long.
Mm-hmm.
Now, what transpired is that the misunderstanding and the insecurities
Jamaa anatumia pesa vibaya.
And she never came back.
and everything. You know, the insecurities and everything.
Uh-huh.
So vile mimi siko Kenya.
Mm. Oh, ulikuwa na date mwenye alikuwa Kenya?
Yeah, nilikuwa na date mwenye alikuwa Kenya, me I was in Canada.
Mm-hmm.
So hiyo issue, ish, ish, no, listening to my friends and everything. So we broke up.
Oh, sorry.
Unapata? Yeah, though I don't have a kid, but sijapata mtoto and everything.
Uko sure?
Yeah, naye naweza kuwa sure hatuna mtoto and everything.
Mm-hmm.
But then nilichukua it's a more of a leave for 2 months or a month, alafu ndo nirudi, come see my parents and everything. Nataka hata mtu mwenye nikitoka hapa Kenya when I'm going back to Canada, tujenge hata nyumba niache.
Mm-hmm. Yeah, at least you have somebody.
At least nikikuja I want to rent a place, I want to look for in a B&B, like yeah, niko na kwangu like, unapata, yeah, at least it make more of sense.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Oh, hiyo ni poa. Hiyo ni poa kabisa.
Inakaa ni kama unafikiria sana.
Z, I'm not like ni vizuri, it's better nikujue the kind of person you are like before nini nini nikuwe serious na wewe. Just like nimeshinda kukuambia kwa messages like I need a person mwenye naeza trust.
Yeah.
Somebody mwenye naeza trust kabisa. Yeah, that is what I need.
So hii number one thing kwa relationship yako that you are current, this should be, how should I state it? Trust is everything.
Kidogo kidogo wakwe huwa wapendane bana.
Yeah, unajua trust is everything. Like if you cheat on me, unajua niliachana na mtu wangu juu alikuwa ananicheat.
Kutuma dadako kwenye mission ni kitu mbaya wakati mwingine.
Alikuwa anakucheat.
Yeah, alikuwa na mtu na sikuwa najua.
Na you listen to your friends ama you look
Juu nataka tuhakikishe tuone huyu jamaa mienendo yake ni ipi mwanzo.
No, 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 no. I found it by myself. Me, I don't have friends, actually.
But huyu jamaa
you don't have friends.
You'll be my friend.
hawezi kosa sababu zake.
Aje sasa wewe mbona usikuwa na friends?
Mbona uko na uoga ama juu sister yako?
Yani sipendi marafiki sana for what they did to me and all that. Yeah, sipendi kabisa. Maybe familia yangu sasa you'll be one of them. Sindio? Yeah. Sasa ni hivyo. Na nikuulize kitu moja. Umesema hakuwahi kutext for all that long?
Okay, after everything that transpired, hajawahi reach out.
Na asikuone. Maana vile uko mbali, asikuone.
So unajua she decided me I'm that one person. You believe relationship.
Is a third party, so unaona hai make sense.
Niko mbali bro.
Okay.
So I told her, so you've listened everything that they've told you. Usha conclude you don't want us to talk, you don't want to create time us to talk and everything.
Oh, so she was judging you without even.
Yeah.
Nilikuwa napenda private place ama.
Okay.
Mm.
Sana.
She chose to listen to my friends. Unajua in a relationship kwa friends kuna wenye watataka you work out and those that will want to break.
Dadangu anaangalia angalia asifanya sense bwana.
Yeah, sure.
So she chose to listen to them na mi nikamwambia aje, umeamua kuwasikiza, it's okay.
Lakini si design umekaa hakuna mtu anaweza fikiri una record.
You don't want to create time for us to talk and everything.
Mm-hmm.
It's okay.
Hata akiniona zile
Na mind you, hajawahi come in touch, get in touch like, yo, can we meet up, talk, settle our things and everything. So how she walked away na mimi decided to be silent.
Mm-hmm.
Na hivyo ndo iliisha.
Oh, I see.
Yeah, I'm not that talkative sana, but sasa at times pia sijui yake ilikuwa ni kama nini, but unajua penye huwezi exert pressure penye you feel that love is a two-way traffic.
Mhm.
So niki exert pressure sana naona kama haiko, I just walk away.
Yeah. Mm-hmm.
That's what I chose.
Ah.
Yeah.
So are you sure she's not going to come back? Because I want you to be mine and mine alone. Sitaki nikushare.
Yeah, even I can show you cannot share me that.
I don't want to share you. Yeah, sitaki kabisa. I don't
Yeah, hiyo naweza kuwa sure. You can be assured hiyo about sharing me about nini nini, hiyo huwezi.
want. Mm-hmm. So how can I trust you?
Okay, trust, I know it can grow overnight.
Mimi nataka mtu naeza trust venye nimekuambia and I want you to be serious with me, unionyeshe like you are very serious, ndio maana nimekuuliza how can I trust you?
You can trust me.
Uh-huh.
Yeah, you can trust me because mimi can
Alafu mimi nataka si uko hapa for how long?
a month or 2 months.
Uh-huh.
Yeah.
Don't you think hiyo time tunaweza kuwa tumejuana hadi unipeleke home maybe, ama naharakisha vitu? Unajua mimi 'cause unaenda, unajua kuenda tena utakaakaa.
Yeah.
Uh-huh. Utakaakaa kidogo so
You can just have a drink.
Mashati ya juu kwenye glass.
okay. So unaweza enda ukaekae. So I want a person mwenye naeza hadi najulikana kwao maybe juu hatuwezi jua ni how long utaenda.
Hayo ndo narudianga wanaume jina bwana.
You understand?
Nauliza jamaa alitafuta places zote akaona akuja hapa ama amekuja mafichoni.
So ulikuwa unataka everything iko open enough hadi nikienda nikirudi, like my family, they know you.
Yeah, me, yeah, I can go and visit there before you come, you know?
Nadhani maybe angepatikana.
Yeah, I want something like that.
But kama angekuwa na dem mwingine unajua angepatikana. Kama tuseme hiyo ndio tabia yake tu,
So let's first, unajua sasa ndio
Kweli.
angepatikana na
tumepatana leo in person, tumekuwa tukiongea kwa simu
Na see, that's why I told you we need to talk.
to meet in person.
Yeah. Yeah.
That's what I've chose. I created time we meet in person. I want to spend, at least we spend together to know, unajua kuna ile inner character enye with time leo tuna spend na wewe
Mm-hmm. But see, tumechat almost 3 days now. Do you think hizo si refu ama there's something?
3 days. It's okay. 3 days, it's good.
Mm-hmm.
Me taking you to my parents after nimeona whatever thing that iko katikati yetu, the love and everything, nikiona yenyewe ndo hiyo, it's just mutual, ina flow yenyewe, tutaenda.
Mm-hmm. Okay.
I can't deny you, mimi I come from Western Busia, but then so penye I come from, I'm a Luo and I'm a Luhya.
Ulisema okay, yeah. Okay. So daddy anatoka wapi?
Yeah.
Maybe Luo, Luhya.
Dad pia yeye ni hivyo, half caste. So unajua it's a border.
Ah, okay.
Yeah, Busia, so unajua it's a border.
Mm-hmm, yeah.
Yeah. So hiyo Obura, it's a Luo name.
Is nice. Mm, that is nice.
Yeah.
Mm. Na ni sawa, mimi nimefurahia kukumeet and all that. So I don't know the way forward chenye utaniambia.
And your guy huyu mwenye umeniambia mlikuwa na relationship na yeye, what if kwa life yetu akuje a pop up na akuwe like
Mm. No, he will never come back. Let me ask you a question. Kama tumeachana like a year now, hatujawahi patana, there is no conversation between, hatujawahi patana, there is no conversation between us. You understand? Sijawahi muona kabisa. So do you think there will be something yenye naweza kuwa nimeficha ama arudi back?
It has been a year after mmekosana.
Mm.
Unajua hapo with time unaweza kuja, unaona vile you look the mirror, you glowing and everything. So after tuko huku,
Don't worry, I'll be yours. Yeah, that is a sure bet.
I cannot share.
I'm yours alone, just like nilisema, I don't want to share you. Me too, spendi. Spendi chenye spendi na wewe, I'm very sure siwezi taka kufanyia. Siwezi. Okay, let me take a drink. So unaonaje?
So you choose tuende Busia kwanza.
Yeah, I want that. Mi nataka nijulikane. Kama ukweli unasema you don't have anybody and all that. Yeah.
So huku your relatives, kuna any of your relatives mwenye ako huku within, maybe you can go, you pass by?
No, hakuna.
So mpaka tu huko to travel twende hivyo.
Mbona unacheka?
Sicheki. Okay, mimi pia I like my stuff to be that open. Ndio at least itakuwa na hakutakuwa na insecurities mingi. Yo, so that you know this guy is mine, ni wangu wangu hivyo kabisa. So tukikuwa that open enough and everything, even I can give you my phone, you can sanitize it or how you want and everything. Na kuona kenye utaona ikipop.
No need. I trust you. Actually, I trust you. Kama umeniambia you don't cheat, you don't have anybody.
Yani for the last 3 days, the conversation that we've been having,
Yeah, you seem to be a nice guy.
eish. So that's a plus.
Yeah, you are a nice guy. Venye unaongea, the way you talk. I think I trust you for now. Let me see for now.
Okay, maybe.
Ukinipeleka home, that will be more.
So nikikupeleka home, so ndo itakuwa at least imeenda an extra mile.
Yeah, nataka, yeah. Me too, kama unataka, we can go to my place, we talk, ukiongea na wazazi wangu and all that.
So when are you anticipating maybe we should go visit them? Mama, you should first tell them that.
First, tunaenda kwa wazazi wako, and then from there, I'll take you to our place.
And you're making me even blush literally.
Why?
You know, first I'd given up in love and everything, love and everything about it. Nilikuwa nime give up, naona that's bullshit. Like, yo, hakuna kitu kama hiyo inaitwa hivyo.
Yeah, but don't give up.
But for the last 3 days that we've talked and everything, the bonding and everything, nimefeel too ime, yani you made me change the perspective that I have about love and the whole of it.
Aki hadi silalangi.
Yeah.
It's okay. Don't worry. I'm here with you now. My work is to make you happy. As long as you don't cheat on me, yeah, I'll be faithful to you and all that.
So long as I do not cheat up.
No. Yeah, don't cheat. By the way, I can forgive you na anything, anything. But sorry, na cheating is a very bad thing. I don't like that.
And now I've told you that nitakuwa Kenya for a month ama 2 months. How will you take it when I'm back to Canada? How will you manage and everything?
No, I'll be talking to you. I'll be calling you. Yeah. Kama hizo.
So how will you take it? Like, will you manage? Because if I can recall, nimekwambia my last relationship issue ilikuwa the long distance relationship. So I don't know kama whatever thing that transpired itakuja copy paste ifanyike huko.
I don't mind. That's why I'm saying no, no, I don't mind. As long as when you are there, you talk to me. You know, communication is the key. You understand?
Yeah, I understand.
Yeah, don't worry. Mimi niko, I'm okay with that.
Hiyo ndio ilikuwa fear yangu most. So ama maybe naweza enda, I found that we found another guy, the evil.
No, we don't do that. Kama nimekwambia you're supposed to trust me.
Jamani, fisi jamani.
Don't worry. Everything is going to be okay. My work is to make you happy.
We.
Nakwambia wewe ndio mfano wa yake kuonekana.
Kumbe
Hey.
Mafisi.
after nilikuwa about to give up in love, sikuwa nimepatana our neighbors from Kisii, maybe
Maybe God knew that you're going to meet me. Wewe, sijali sasa.
ndio maana kila kitu ilifanyika vile ilifanyika ndio ifike to this
Yeah. Yeah. Si unaona mimi niliachwa, wewe ukawachwa. Na tumekaa for a very long time. Kwanza wewe 2 years.
2 years na relationship. You can imagine after the bonding and everything, yani mpaka the families know ni huyu ni huyu, alafu later on vitu zinakuja zinaturn.
But to be honest, I will never disappoint you. I will never disappoint you.
You've made me trust you for that the past 3 days. Yani hata leo unafanya the love that I have to you ina grow.
Yeah. Let me tell you. Kitu moja yenye unahitaji kwa mtu is just trust. The way I told you nimekutrust. The way nimekwambia, you just need what you need from me is trust. I think the same thing that is what I need from you. Trust.
Trust.
Yeah. Umesema hauna mtu, mimi pia sina mtu. Nimekaa one year. We, si unaelewa?
One year can get it. Yeah, it's true.
Yeah, si unaelewa.
Na ndo a lady ajimaintain for a year, amebreak na mtu na amemaintain na amechoose ataki relationship.
Yeah. Why I wanted to have a break, like
So how are you taking it from the people that unajua first nikiona video zako nikistalk and everything?